Yes.
Kubwa zaidi ni kushuhudia dabi ya Kariakoo.
Nimetoka Pemba visiwani.
Umetoka Pemba visiwani.
Na kule nyumbani tunasema kuna msemo tunasema ukuni wa mvua hatumwi mtoto.
Unamaanisha nini hapa?
Ndiyo, kwa siku kama ya leo hatuwezi kuagiza watu wa Tanzania bara washuhudie tu ugomvi wa leo. Ugomvi wa leo ni wa taifa zima. Mwenzangu hapa mpinzani ambaye anaweka ahadi nyingi, huwa mara nyingi tunaulizana kule Zanzibar, kule da kuna watu, kuna mawe. Mbona watusaidii jamaa kutukarangia huyo mtu?
Mnamuona Leonardo sana.
Anawekaga ahadi nyingi ambazo nyingine zinakuwa ni za kweli, nyingine ni za uongo.
Kwa visiwani kumbe mlikuwa mnajiuliza kule.
Sio visiwani, mikoa yote ukitoa Dar es Salaam hadi niwaambie watu wa Tanzania bara akiwepo mwenyewe, ahadi zake, interview zake zote nimezifuatilia. Sijahojiwa mimi, nimezifuatilia, nimezifollow, ameongea sababu kila mmoja ana haki ya kuongea kile ambacho anajisikia, si ndio? Na mimi naongea kama Simba, Simba nguvu moja, sawa eh? Na upongeza uongozi wa Simba Sports Club, bado tuko nao bega kwa bega, tumeitika na tunaipenda Simba yetu, iwe jua iwe mvua, tunakufa nazo.
Leo tunashinda. Leo mnashinda nyewe.
Ni lazima tuseme tunashinda na lazima tushinde. Hamna mshindani ambaye anaenda kushindana asiwe na akili kwamba anashinda.
Ngoja tumpe kipaza shetani. Shetani.
Mbona unakipeleka mbio? Unakipeleka mbio.
Tunataka lile.
Umeelewa? Bro, walichokuja nacho Yanga Afrika jirani zetu leo ni uzoea. Hata wewe umepita darasani, si ndio? Kuna ule mwanafunzi ambaye anakaga nyuma, anaoneaga wadogo wadogo, lakini atokezea siku naye anapigwa na mdogo.
Tumpe nafasi na yeye shetani.
Mpe kipeleke.
Mimi nataka nimuulize swali. Sasa hivi kwanza tuachane na comedy, tuongee kihaki. Naomba niambie ni timu gani iliyofungwa mara tano mfululizo na mpinzani? Naomba ajibu. Twende kwanza kihaki afu utanijibu. Twende kihaki kwanza.
Hazipo duniani timu ambayo imeongoza kufunga mara tano. Kwa sasa hivi Simba inaongozwa.
Kwa kufungwa.
Na mimi sijakataa hilo. Na ndio alichotuzidi Yanga.
Ehe. Ngoja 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 ngoja. Ni timu gani iliyopigwa goli tano nyuma na nje, nyuma ndani, ngoo yani imegongwa sana, ikapigwa goli tano, ni timu gani?
Kufungwa mfululizo, tukizungumzia dabi hizo, hata Barcelona na Real Madrid, Real Madrid hadi kesho akicheza usiku mchana anagongwa.
Sasa mimi nataka niongeni ukweli. Nisikilizeni wana Yanga.
Kubwa duniani.
Nisikilizeni ukweli. Tubiri. Sisi ndio nataka niwaambieni wana Yanga.
Tuko kwenye comment.
Simba walichotuzidi ni hiki. Wana msemaji mmoja na akili sana. Huyu msemaji wa Simba yeye aliajiriwa kwa ajili ya kuwabembeleza washabiki wa Simba. Mfanyakazi wa ndani waga na mbembeleza mtoto mama akienda kazini. MDL inamfanyisha mfanyakazi wa ndani mama atarudi nini? Uongo, Simba ni mbovu. Narudieni tena, hii inaonekana niko kwenye haki. Simba imebomolewa mara tano mfululizo. Hii ni Simba nyanya. Tulia. Mimi nakupa simu. Ngoja.
Mpe.
Ngoja. Simba kuna wachezaji. Simba kuna raia. Simba kuna raia, kuna wachezaji. Au raia akivaa socks na jezi, kwa kuwa jezi za Simba kidogo ni nzuri nzuri na ile mibuti inaonekana wachezaji. Mpanzu ni raia. Simba kuna vibanda vya wakala. Sasa hii nyundo tulioitengeneza tunaenda kuwabonda vichwa.
Bro, mimi sijanyoa, nilikuwa namsikiza anachokiongea huyu jamaa. Ni sadakta anachokiongea, lakini narudia tena, Yanga wamekuja na mazoea ya kumuonea mwanafunzi aliyoko kwa hali ya chini, si ndio? Hili ni darasa bro, mpira ni darasa, sawa eh? Na kilichokuwepo sisi sote tumeshuhudia kwenye maisha uhalisia. Mtu anaweza kuonewa na mtu ambaye hamwezi kiuhalisia, lakini akijipata huyo mtu siku akikupiga unazalilika.
Ngoja tumsikie leo anatoa.
Sisi kwenye mchezo, huyo aweke ahadi na mimi nitaweka ahadi yangu na mimi nitaitekeleza,
Mimi subiri.
Ngoja tumsikie.
sitakimbia.
Kabla sijaweka ahadi, naomba wana Yanga mnisikilize. Naomba mnisikilize. Hilo ni ombi kwa serikali yetu.
Ngojeni basi, mbona Simba
Tulia. Hilo ni ombi, hilo ni ombi.
nyamazeni basi, kwani nani asijibiwe huyo?
Nisubiri. Hilo ni ombi kwa serikali yetu ya jamhuri. Mimi nilikuwa naiomba serikali yetu.
Ni ahadi hiyo.
Dada sikiliza.
Nyewe nyamazeni, mwacheni atoe ahadi huyo, tunaye leo.
Naomba msikilize.
Sisi mnaogopa wabongo wa shamba shamba, tunaye huyo.
Subiri dada. Subiri. Ngoja kwanza. Nilikuwa naiomba serikali yetu ya jamhuri. Ikiona Simba imefungwa mara ya tano, ejue kwamba washabiki wa Simba wote wataharibika kisaikolojia. Hivyo sasa serikali, etafuteni madaktari, ama daktari wapite kila nyumba na kila tawi la Simba, waende wakawatibu akili waziweke sawa, na wasiendeshe vifaa vya moto, mafuta, pikipiki, ndege, wataua watu. Simba ikipigwa mara sita, washabiki wa Simba wote watakuwa machizi wa akili.
Nilete hapa nimjibu hilo.
Sio kama umenielewa hapo?
Bro, alichokiongea anafikiria ni sahihi kwa upande wake, lakini sisi Simba kama Simba, kama hatukugoma kununua jenzi, hatujagoma kuja Simba Day, hatujagoma kuja kwenye dabi, tuna imani na Simba yetu na tunaibeba. Narudia tena, iwe mvua iwe jua, iwe mikoani iwe nje ya nchi, tunaibeba Simba yetu na tutakufa nayo, ni kama urithi.
Hawa waliozaniwa na wana kikosi leo watuanzishie Mohamed Hussein, watuwekee pasi mchezaji bora kutoka Simba. Watuanzishie Mohamed Hussein, watuwekee na Mzize mbele. Kitakachotokea bro ni aibu. Mdogo akimpiga mkubwa ni aibu, hajatarajia kama atapigwa.
Ngoja tumsikilize leo anatoa ahadi gani.
Ila Simba nguvu moja.
Kaka, namaliza.
Ninaye huyu. Tutakufa naye.
Kwa kikosi, subiri, subiri.
Hapo tunaweka ahadi sote, tunaweka ahadi sote.
Kwa
Interview bwana subiri.
kikosi cha bilioni 11. Eti bilioni 10, kwa kikosi cha bilioni 100 cha Yanga Afrika kilivyo kikubwa, mguu mmoja wa Konta Bala Musa sasa na kikosi chote cha Koro. Naweka hadi Simba akichukua ngao ya hisani, naomba washabiki wa Simba wachukue mkuki, wanivue nguo zote, wanilaze kifudifudi, wanichome kwenye mgongo mpaka utokeze kwenye tumbo, wauvute.
Bro, ahadi hiyo mna Ehe.
Hilo swala Nyamonge, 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 sapota mdhamini wa walemavu asingilie na serikali asingilie. Kama Simba anachukua ngao ya hisani, Simba ni mbovu, Simba kuna wachezaji, Simba kuna vibanda vya wakala.
Bwana, umesikia ahadi?
Bro, huyu si tumemzoea. Tunamfuatilia kwenye media za kwenu, tunamfuatilia tu akiwa uwanjani, tunamfuatilia akiwa kwenye mitandao ya kijamii. Huyu tunajua anaongea kwa upande wake, na sisi Simba si hatuongee mipasho wala miemko, si ndio?
Wewe unaweka ahadi gani?
Mimi ahadi naweka kama Yanga watatufunga tena kwa mara ya 6 mfululizo. Hii ni ahadi naweka, sitashabikia mpira wa Simba au wa Tanzania.
Unaacha
Nitaacha, nitaanza kuchoma na jenzi yangu ya Jayrutty ya kuskani na choma hapa leo akiwa anashuhudia. Mimi naweka ahadi. Naomba tu, mimi sitajificha. Hii nimenunua kwa hela yangu. Sio hao waliogaiwa msaada kwa kutoa damu.
bana, hii jezi leo unaichoma.
Nimenunua na choma pale, 45 na choma pale.
Kaka, mimi ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi tupo naye.
Mwambie anakaa wapi? Mwambie anakaa wapi?
Mimi natokea Zanzibar.
Aya, naomba unyamaze.
Mimi natokea Zanzibar.
Naomba unyamaze. Mimi ni subiri kwanza. Mimi ni star mkubwa sana. Nikiongea kitu lazima kiende. Wana Zanzibar, watu wa Zanzibar wa Yanga.
Na iende kama ilivyo hii.
Watu wa Zanzibar unaitwa nani?
Mimi naitwa Mkojani.
Mkojani, watu wa Zanzibar wa Yanga. Simba leo ikiwekwa, naomba mtapomuona huyu, mumvue jezi, muichome huku mnasema ubaya ubwege. Msipoichoma tutawadharau. Na hii hadi muitekeleze kule Zanzibar kwa Mwankojani.
Bro, ahadi jamani, wana Simba nguvu moja. Huyu mtu sisi tumechoka kumvumilia. Huyu mtu anatumiza sisi, anaongea ahadi zake hapo anakimbiaga. Huyu tunakula naye sahani moja. Dar es Salaam hapa kuna wanywaji pombe, hakuna watekelezaji. Ahadi zake huyu anatafuta maarufu, ila sisi tumekuja wenyewe tunazungumza tena. Wazanzibari wa Pemba, ukuni wa mvua, kuna msemo unasema ukuni wa mvua hatumwi mtoto. Na leo tunaahidi kwa shetani huyu tunamalizana naye. Ahadi zake za kutia super glue, za kuchoma mkuki, tunamkamulia super glue.
Bana, wewe umetokea Pemba kule.
Yes.
Pemba kule wanasema wanasoma sana vitabu hasa vya dini, lakini pia wanazungumza kwamba mpira kuna nje ya uwanja lakini kuna ndani ya uwanja. Kule Pemba wanasema game imeisha.
Hii game kiuhalisia mimi siamini kwenye ushirikina. Mimi naamini kwenye mpira uguuni. Umenielewa eh? Hii game mimi siamini kwamba eti kuna mtu anaweza kuroga tukashinda. Ni uwezo wa mtu binafsi. Timu hata kama ni mbovu iwe vipi, haiwezi kushinda bana kama bila uwezo wa mchezaji mwenyewe binafsi.
Kwenye hizi mara tano zimeifunga Yanga.
Mimi ni mwanasoka naongea. Hizi mara tano tulizofungwa na Yanga ni makosa kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa bro. Umenielewa? Sisi tulifanya makosa na tulikuwa tuna makosa na madhaifu makubwa.
Uamini mambo ya nje ya uwanja.
Tunaamini madhaifu hayo sasa hivi yamepungua au hatuna. Na tumekuja kwa ajili ya kushindana. Umenielewa? Dabi ya mara ya 4 tuliofungwa hapa, tukaambia tulio bila kumkaba Mpanzu amchukui kombe. Tulikuwa tunajikaza kwa sababu wao ni watani wetu. Lakini kiuhalisia Simba hatukuwa na timu ya kushindana na Yanga.
Ila kwa sasa
Sasa hivi tuna timu na tuna kikosi bora.
mchezaji gani ambaye anakupa jeuri ambaye unaona leo anaenda kuwa tishio kwa upande wako?
Wengi wengi sana.
Kama nani?
Mimi kwanza, yani big up kwanza kwa walioweka usajili ule wa Simba, kwa Selemani Mwalimu, kwa Mayema na wote waliobakia wale. Sikuwataja wote kwa sababu hiyo ni siri. Na hatujui mpaka sasa mchezo wetu sisi tumemkabidhi kocha. Uhalisia kocha tumemkabidhi. Mwache aondoke, mimi niko naye yule leo. Yule sisi tunamshughulikia. Lakini shukuru kabineti ya Simba Sports Club, bado tunao na tunatamba nao na tutaisupport timu yetu na hatutochangia tofali la ujenzi kwa sababu sisi timu yetu ni kubwa. Bro, Yanga ni waongo, hakuna bilioni 100 lale haijafikia huko na Mamelodi. Nakwambia bilioni 100.
Mmewekewa hadi milioni 100. Unaona zinaenda kufanya kazi leo hii?
Huo ni uongo. Sisi tunafanya kazi, tukipewa tusipewe. Wachezaji watajitoa kwa nguvu moja kwa sababu wanaamini wao wamekuja kushindana. Kilichowaleta hapa kikubwa tulichowatuma wachezaji wetu wapya na wakongwe ni kuifunga Yanga leo.
Bana, tuweke nukta.